Sita.
Serikali imepanga kuunganisha ufadhili wote wa elimu chini ya wakfu wa Jomo Kenyatta, lengo likiwa ni kurahisisha usimamizi na kuongeza uwajibikaji. Katibu wa elimu ya msingi Profesa Julius Bitok anasema hatua hii inaweza kuondoa marudio na kurejesha imani ya umma, lakini huku vigezo vya kustahiki bado vikiwa havijafahamishwa, maswali yanazuka ya iwapo mabadiliko haya yatahakikisha usawa wa kweli au ni upya tu wa kutengeneza upendeleo wa zamani chini ya mfumo mpya. Ann Musungu na taarifa hii kwa kina.
Wizara ya Elimu inapendekeza kuunganisha fedha zote za ufadhili wa masomo chini ya wakfu wa Jomo Kenyatta ili kurahisisha usimamizi na kuimarisha uwajibikaji. Akizungumza kuhusu pendekezo hilo, katibu katika Wizara ya Elimu ya Msingi Julius Bitok alisema kuwa kuziweka fedha hizo chini ya taasisi moja kutasaidia kuongeza ufanisi, kuondoa marudio na kurejesha imani ya umma katika mfumo huo.
Jomo Kenyatta Foundation, we are expecting it to coordinate all the scholarships, all the bursaries, and that system will be domiciled at Jomo Kenyatta Foundation so that they are able to view all students getting scholarships, all students getting bursaries from whatever source.
Hatua hiyo inakuja kufuatia malalamiko ya muda mrefu kuhusu ugavi usio wa haki, huku ripoti zikionyesha kuwa wanafunzi wengi wanaohitaji msaada katika baadhi ya maeneo hukosa kabisa, ilhali wengine katika maeneo tofauti hupata mgao zaidi ya mara moja.
We must review the bursary applications ili wale ambao walifanya mtihani wa grade 9 waweze pia kupata bursary ya kutoka kwa county.
Pendekezo hilo pia linafuatia shinikizo kutoka kwa wabunge wanaodai kuwa wingi wa ufadhili wa elimu inayosimamiwa na taasisi tofauti umeleta mkanganyiko na kudhoofisha uwajibikaji. Wabunge wanataka kuwepo kwa mfumo mmoja ulio wazi na uwajibikaji ili kuhakikisha fedha za umma zinafikia wanafunzi wanaostahili bila kuingiliwa kisiasa au mianya ya kiutawala. Hata huku mipango ya kuunganisha ufadhili wa elimu ukiendelea, masuala muhimu bado hayajajibiwa. Vigezo vinavyoeleza ni nani anayestahiki na jinsi wanafunzi watakavyopata fedha hizo bado havijawekwa hadharani. Bila mwongozo wazi, na kutojua bado kuna baki. Je, mabadiliko haya makali yatahakikisha usawa kweli au ni upya tu wa kutengeneza upendeleo wa zamani? Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inafaa kuzingatia kurekebisha